Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Karibu katika mkate wa asubuhi ukiletwa kwako na mimi ndugu yako Imani Oscar Katana. Mpendwa msikilizaji, mkate wetu asubuhi ya leo tunaupata kutoka katika kitabu cha Isaya 54 na ule mstari wa 14. Kabla hatujakwenda kusoma na tuombe. Bwana wetu Yesu, twakushukuru. Asante kwa ajili ya nguvu na uweza wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakubariki na kukushukuru Mungu uliye juu, Bwana utupendaye. Mfano wako hapana e Bwana. Umetupa neema siku hii tena nyingine kuamka vyema. Twakubariki na kukushukuru kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tukiwa bado tunayo furaha kuiona siku hii ya pili ya mwaka huu wa 2018, ninakutukuza kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu. Tujalie kumega mkate huu Bwana na kuelewa, ukafanyike nguvu katika maisha yetu ili tupate kukutumikia wewe vyema. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba haya yote nikiamini, amen. Ndugu yangu mpendwa, mwaka 2018 ni mwaka wa kuthibitika. Ni mwaka wa kuthibitika. Kuthibitika maana yake ni kuimarishwa. Maana yake ni kufikia viwango vya ukuaji. Unaweza ukapanda mti, lakini kabla haujawa mti mkubwa, haujathibitika bado, ukavunjwa ukaharibika. Unaweza ukawa na wazo zuri, kabla wazo hilo halijakuwa kufikia viwango vya kuleta matunda, wazo hilo likaharibika. Ili thibitike. Ndugu yangu mpendwa, wako wengi ambao walifunga na kusajili ndoa zao, lakini ndoa hizo hazikuthibitika na leo hii hazipo tena. 2018 ukawe mwaka wa kuthibitika. Ikiwa ni kwenye biashara ukathibitike, ikiwa ni kwenye mambo ya kiroho ukathibitike, huduma yako ikathibitike katika jina la Yesu aliye hai. Katika kitabu cha Isaya sura ya 54 na mstari wa 14 imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, andiko hili linasema utathibitika. Uko wakati wa mtu wa Mungu kuthibitika. Uko wakati wa mtu wa Mungu kuimarishwa. Iwe ni kwenye huduma, uko wakati wa kuimarishwa huduma yako. Upo wakati ambao inaimarika na kuwa miongoni mwa huduma ambazo Bwana ameziweka kukua na kuongezeka chini ya jua. Ndugu yangu mpendwa, ni mambo mangapi ambayo unayafanya lakini hayafikii ukuaji, hayafikii kukomaa, yanaishia kuwa madogo madogo, yanakufa yakiwa bado hayajakomaa. Mungu wa Israeli amekufikisha 2018 ili uweze kuyakamilisha mambo yaliyosalia. Yeye anataka kukuthibitisha, anataka kukufanya uwe bora kuliko mwaka 2017. Ukathibitike katika haki, uache uvivu uliokuwa nao kwenye maombi, uache uvivu uliokuwa nao kwenda ibadani, uthibitike katika haki. Wizi wa zaka, wizi wa zaka, umekula zaka, umemwibia Mungu. 2018 Bwana anataka ukathibitike, ukathibitike katika kutoa fungu la kumi, ukathibitike katika kusapoti injili, ukathibitike Katika kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. 2018 hautakuwa mchanga tena, utakuwa ni mtu aliyekomaa, utakuwa ni mtu aliyeongezeka kiroho, mtu aliyekuwa na kufikia kima cha Kristo. Ukathibitike, usiwe mchanga tena, usiendelee kuwa mtoto mdogo, bali Bwana akupe hekima ya kukua na kufikia ukuaji ambao Mungu anautaka kwa watu wanaomtumikia, ambao Mungu anautaka kwa watu wanaompenda. Ukawe miongoni mwa watu wanaompenda Bwana, ukawe miongoni mwa watu walio mstari wa mbele kulitumikia kusudi la Bwana. Biblia inasema utathibitika katika haki. Ndugu yangu mpendwa, huwezi kuonewa endapo utathibitika katika haki. Haki yako itakulinda, haki yako itakuwa msaada wako, haki yako itakushika mkono na kukusaidia. Maandiko anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. 2018 Bwana kuthibitishe katika haki yake, Bwana kuthibitishe katika utumishi wake, Bwana kuthibitishe katika kazi unayoifanya. Ndugu yangu mpendwa, wengine hata kazini haujaweza kupata kibali, unajilaumu mara zote kwamba mimi nachukiwa kazini, unasema nina damu mbaya. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, hauna damu mbaya, lakini ni uvivu wako na kufanya kazi kwa mazoea vimekufanya ubaki hapo hapo ulipo. Ndiposa neno la Bwana linasema asubuhi ya leo, unataka Bwana akuthibitishe katika kazi unayofanya, katika huduma unayofanya, lazima uinuke na kufanya kwa namna ambayo ni ya tofauti, kwa namna ambayo ni ya ubunifu, kwa namna ambayo itampa Mungu utukufu. Acha kufanya kazi ya mazoea, acha kufanya kazi kwa mazoea. Bwana amekupa akili, amekupa na nguvu za Roho Mtakatifu ili uanze kujifunza kutembea, kufanya vitu kwa namna ya tofauti. 2018 Bwana kuthibitishe katika kazi yako. Haleluya. Bwana kuthibitishe katika familia yako, ndoa yako iliyokuwa ina yumba yumba, watu walikuwa wakihesabia ya kwamba itavunjika. 2018 Bwana akaithibitishe ndoa yako ikathibitike, mukahesabu jubilei, mukahesabu miaka. Bwana akuthibitishe katika elimu yako, katika masomo yako. Wanaozani utashindwa na kurudi nyumbani, wakaaibishwe, wakafedheheshwe, ukainuke na kutumikia Bwana na kulitumikia kusudi la Bwana. Wanaofikiri hautapata kazi, wanaofurahi kwamba miaka mitatu, miaka minne uko nyumbani umetafuta kazi haujaipata. 2018 Bwana anakwenda kukuthibitisha. Kama hautapata kazi, Mungu wa mbingu na nchi atakupa wazo la kujiendesha kama mjasiriamali. Utatembea katika viwango vya ujasiriamali na Mungu atakupigania wewe, na wewe utanyamaza kimya. 2018 ukawe mwaka wa kuthibitika kwako, ukawe mwaka wa kuimarishwa kwako. Wewe uliye kwenye mahusiano muda mrefu, miaka inaenda lakini hakuna kuvuka, Bwana akakuthibitishe, Bwana na akakuvushe ukaende hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za aliye juu na zikakufunike kama kivuli, nawe ukathibitike na kuvuka kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tuombe. Jehova Shama, Mungu mwenye nguvu, ninakubariki na kukutukuza. Asante, maana wewe unaweza mambo yote, wala hakuna kama wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu ambaye amesikia ujumbe huu. Bwana ukamthibitishe, kathibitishe Bwana wa majeshi, kamsaidie kudumu katika haki, kamsaidie kudumu katika utakatifu, kamsaidie kutembea katika haki yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamficha katika damu yako Bwana, ninamficha katika uweza wako Bwana. Usimwache wala usimpungukie, bali umuongoze kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamweka mikononi mwako Bwana kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo. Msimamie mwanao huyu na umuongoze. Bwana wa uzima, twakiweka mikononi mwako kituo hiki cha redio Bwana, ninawakabidhi Watangazaji wote, Mungu wahudumie Bwana, uwasaidie na kuwahurumia, wape neema e Bwana. Kathibitishe kituo hiki cha redio, ukakithibitishe e Bwana, kikaimarishwe Tanzania yote, mikoa yote ikafikie habari njema kutoka Uhai Radio kwa jina la Yesu Kristo. Namwombea mkurugenzi na waombea wadau wote wa Radio Uhai, Bwana uwabariki na kuwafanikisha kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji, ukiwa uko na jambo lolote unataka kuwasiliana nami, basi wasiliana na mimi kwa 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Pia waweza kujiunga kwa ukurasa wangu wa Facebook Evangelisti Imani Oscar Katana. Kaendelea kujifunza neno la Mungu kwa uzuri zaidi. Mungu wa mbinguni na akubariki na nguvu za Mungu ziwe nawe. Na kutakia heri ya mwaka mpya wa 2018 katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu ni moto ulao.